Jambo wandugu wapenzi, Yoane 3:30 na 31 inasema, sharti yeye azidi, lakini sharti mimi nipunguke. Yeye anayetoka juu ni juu ya yote. Yeye wa dunia ni mtu wa dunia, na anasema maneno ya dunia. Anayetoka mbinguni ni juu ya yote. Maneno mawili yaliongoza maisha na utumishi wa Yohane inaweza kuwa kweli kwetu. Maneno mawili, sharti azidi, lakini sharti nipunguke. Utaratibu wa maneno haya ni lazima ikiwa itatoka kwa faida. Kama tukijaribu kunyenyekea tu, haitatokea vizuri. Sharti Bwana azidi kwanza, halafu tutaweza kupunguka. Sababu ya haya yote ni kwa sababu Bwana Yesu ndiye aliyetoka juu na yuko juu ya yote. Yeye ni wa mbinguni na sisi ni wa duniani. Yeye yuko juu na sisi tuko chini. Sasa mawazo. Kwa sababu Bwana anatoka juu na ni juu ya yote, ni sawa tu kwamba awe na nafasi ya kwanza katika maisha yetu. Mungu atusaidie kumupa mamlaka kamili juu yetu. Azidi zaidi na zaidi, hata awe kwa sisi yote katika yote. Amina.